Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuja hapa mbele yako kwa muda huu ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu za magharibi ya leo. Leo ni tariki 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Huyu ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe Holly Officiel, nikiwa hapa kabisa nikikwambia tu ya kwamba muda huu ambao tunakuwa pamoja nanyi ni muda mzuri sana, tukifurahika sana na watoto ambao wameendelea kabisa kuonekana kwa wingi hapa mjini Goma, na wengi wameanza kutupatia ushuhuda wao kabisa hapa mjini Goma. Hawa ni watoto gani ambao wanaonekana hapa mjini Goma? Mnakumbuka kama kulikuwa makamp different hapa mjini Goma, kamp ya Mugunga, kamp ya Keshero na mahali pengine pote kulikuwa makamp mbalimbali. Sasa wakati wa vita batoto balikuwa éparpillés na kupoteana na wazazi wao. Walikuwa éparpillés wakapoteana na wazazi wao kwa ajili ya kukimbia masasi. Bamoya balikimbia, bengine balikufa, lakini bale benye balikimbia bamoya babo nafanya kitu wanaita utafuti kujua batoto ni kitu gani, watu wako wapi. Na leo tulifanya sensibilisation ya batoto badogo kukanisa. Tulifanya sensibilisation secrète dans notre église, lakini ilikuwa fondée par Kolomboka Holly Officiel kwa kusaidia watoto wadogo ili kwamba wapate kupata hata sukari na kuangalia jinsi gani tunaweza tukafanye ili kwamba tupate kusaidia Wakongomani. Sababu uzalendo ni nini? Uzalendo haiko tu juu anapigana, muzalendo na ule mtoto mdogo ambaye unamsaidia naye ni muzalendo. Na hapa kabisa tulipiga chakula wali na maragi, tulifanya mukadri ya eglise juu tupate gisi gani ya kusaidia. Na hapa tulipiga wali na maragi tukapatia wale watoto badogo, na waza tutafanya mapicha zavyo wakati mwingine ili kwamba tupate mupate kuona jinsi mambo inavyokuwa kabisa. Na hapa kabisa tulifanya hivi ili kwamba tuangalie kama tunaweza tukasaidie watoto wasingelikuwa wakienda huku na huku. Na hapa tayari tumeanza kuwatafutia nafasi, tunawaloge kwanza hapa kwa eglise. Donc ni kusema basiende wanahangaika hangaika huku na huku, tuwafanyie suivi, dawa, kila kitu kyote, ili kwamba tupate kusaidia wazalendo wa kesho. Wazalendo wetu ni hawa ambao tuko pamoja nao. Na hapa kabisa tunasema umoja wetu, uzalendo wetu ni umoja wetu. Hii kabisa ni slogan yetu ya kuwa pamoja na waza waza. Najua ya kwamba kwa wakati inayokuwa mbele huko tutafanya kitu kikubwa kabisa na itakuwa kitu ya maana sana kupitia uzalendo wetu na kujua ni kitu gani kinaweza kikafanyike. Tutawaonesha mapicha, tutawaonesha mavideo, tutaonesha watoto ambao tumelogota huku na huku, sababu ni initiative personnelle yangu ambao kabisa nilisema hapana, kuna batoto mingi sana balipotea, balikosa bazazi yabo, na hivi ukikosa mtoto wako labda unaweza kutuita mu appel ya WhatsApp ama unatuandikia kwenye WhatsApp, tunafanya recherche ya watoto tuko ndani nao, tunaangalia kama mtoto wako iko ndani, sababu watoto wengi walipotea kutoka mu makamp différents na kutoka mu manyumba mbalimbali. Bengine walikimbilia mu mainchi différents, sababu Rwanda na Uganda walikimbilia kule, na hatujajua kabisa kama tunaweza kufanya nini. Mimi kama Mwanamemba wa société civile wa Nord Kivu, napenda kabisa nijue eske batoto yetu balienda wapi. Watoto wetu walienda, aba baimbwa banatupotezea batoto, aba baimbwa banatupotezea bamama na bababa, aba banyanguzi, mina baita baimbwa banyanguzi, eh? Les chiens de Sarambwe, aba chien ya Sarambwe banatupotezea batoto, banatupotezea mafamille, tunakuwa dispersés, hatujue tena kwenye tuko mpaka sasa hivi. Donc na sisi sasa tunasema non, il faut tunafanya recherche ya batoto yetu, ya bandugu yetu kwenye balipita, na hii kabisa itaendelea, itakuwa initiative personnelle ambayo itaendelea kabisa kwa wakati wote ile. Tunaendelea kabisa kutangaza watoto wadogo, tujue wanaenda wapi, wako wapi, binaendeka, puisque ile iko pépinière ya Congo, iko pépinière ambayo itaendelesha hivi vyenye tuko amo. Hii udongo tuko tunapigania hapa ni wao ambao tuko tunasema tutawaachia udongo hii, lakini tuwaachie udongo ya amani. Sasa tutaachia benye basha kimbia, tutaachia benye abiko tena, tutaachia benye balikufa? Non. Na hapa sasa tunasema initiative personnelle ni lazima tunaangalia aba batoto biko wapi. Na hapa kabisa tumefanya initiative ya mzuri, Mungu alisaidia, tumepata mchele, tumepata maharagi, tumepata bui ya muhindi na tumewapigia kwanza, na initiative yetu inaendelea. Hii ni initiative ya Kolomboka Holly Officiel kabisa, tunaendelea kabisa, tuangalie kama tunaweza tukafanye nini katika misaada yote ambayo tunaweza tukapate. Si kusema tu msaada, unaweza kuwa na shauri ambao unaweza kutupatia kwa ajili ya wale watoto, na Kolomboka pamoja na Holly Officiel tutaendelea kabisa kuangalia jinsi gani ya ku embellir na kusikia masauti ya kila mtu mwanatupatia shauri, lakini iwe shauri ya kujenga, isiwe shauri ya kuvunja. Hii kabisa ni kitu ambayo Holly Officiel imetangazia dunia na kuambia kwamba watoto wamepotea wengi sana na wengine wamekufa kiolela, hatujue makaburi yao iko wapi, na wakati ambapo wanaenda, sababu unajua vita ilikuwa vita ya mshtuko, ilikuwa vita ya mshtuko, bale walikuwa mukan atuye mpaka sasa biko dispersés, atuye kwenye balienda, atuye batoto balikimbia namna gani, bamama balizala bakatupa ba bébés. Alors unakutana mambo inakuwa magumu sana, tena inaleta huzuni sana. Alors et c'est pour cela Kolomboka alisema non, inabidi tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanye mu niveau yenyeko secrète, tunapenda tujue tutafanya nini, tukachagua kuvifanya dans le sein de l'église. Donc inabidi tuangalie tunaweza vifanya gani kwa kuonesha na shie upendo wetu kwa damu yetu ya kesho, kwa watoto wetu wa kesho. Hii kabisa ni initiative nzuri ambayo tunahitaji bakongomani shie bote tutie mkono wetu, tufanye initiative mbalimbali ngambo na ngambo, tuangalie kama tunaweza tukasaidie batoto yetu pépinière congolais, tuangalie kama tunaweza tukaisaidie, na hapa itakuwa mzuri sana. Mungu akisaidia, tutaendelea na hii initiative de tout et de rien. Kidogo tuko nayo tutaitumia vile. Hatukwambia seme ufanye mchango wako, ukitaka uifanye, ukitaka usifanye, lakini tunataka na weye ukuwe na mkono fulani ambao umefanya kwa ajili ya Wakongomani, kwa ajili ya wazalendo wa kesho. Hii ni pépinière ya Congo, ha? Pépinière ya Congo inabidi tunaiembellir, tunaimwangia mai na tunaichunga mzuri ili kwamba nayo ipate kuwa pépinière ya mzuri sana. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Habari yetu ya leo tunaielekeza huku ngambo ya Nyiragongo. Katika Réunion ambayo ilifanyika huku Nyiragongo baada ya kubeba bajene bamingi mu Nyiragongo, M23 inajiruhusu kubomolea batu manyumba na kubambia kwamba abataki manyumba ya manjanja mwa ile partie yote ya Nyiragongo. Eske ni kitu gani kinajificha nyuma ya hii kubomolea batu manyumba, aseme abataki manyumba ya manjanja? Omomau mutu aliuza kiwanja chake, mutu hana uwezo, vita ilikuwa, hakuna kazi, hakuna kitu moya hata moya yenye mtu anaweza kafanya. Sa kwa nini banaanza bomolea batu manyumba zabo zenye leta yo peke ikubomolaka? Eske M23 iko inabomolea batu manyumba hivi, inababomolea à travers quoi? Eske ni gouvernement, ni leta? Même si banasemaka c'est toute la vérité, toute l'autorité vient de Dieu, mais mimi nakwambia hii ni autorité vient de Satan, haiko vient de Dieu, parce que autorité vient de Dieu haiwezi tesa batu jusqu'à maintenant mpaka mwa hii niveau. Non, autorité vient de Dieu inakwaka autorité ya baraka, autorité iko transparence, autorité yenye inaangalia bizuri. Huku Munyiragongo partie ya kabambi sana ni village, batu abana kazi absolument, abana kazi bandugu yangu, Alors mutu anapata kale ka kidogo kake, anauza ka kiwanja kake, premièrement ayakuwa na ile ya kusema sema naweza tia mabriques ama ajenge nyumba ya mzuri, eh? Mais anasema paske batoto yangu basilale inje na mi peke nisilale inje, acha kwanza nitia kaka nyumba kama njanja hapa, ili kwamba na mimi niende napandisha polepole kubudongo ya mababu. Hii ni budongo ya mababu yao. Kwa nini munenda munabomolea batu manyumba? Aba batu bemuko nabomolea manyumba mutabatia wapi na bale batoto, Iya bamama benye abana ta uwezo ya kusema banaweza tena pate ingine fasi ya kuishi. Alors weye unakuya kubabomolea nyumba, eske awazi hata kama ule mama na bale batoto, ule baba na bale batoto bataishi wapi, Bataishi wapi, eh? Vraiment muniulize. Hii Nyiragongo bapapa bote bamingi bashatwaliwa, bashaenda na bengine balikimbiaka. Alors M23 nasema abapendi baone mama mwenye ana bwana mu Nyiragongo, eh? Abapendi baone mama mwenye ana bwana mu Nyiragongo, na mwenye ana bwana ajiandikishe ku chef wabo wa localité na chef de quartier. Mutuambie sasa hivi vitu kama vinakuwaka kudunia, Donc ni kusema mbibi mwanamke mwenye ana bwana, sio kama M23 nataka bapatia babwana, hatuyayua vile, eh? M23 siyo kama inataka bagabulia babwana, Paske balisema kama kila mwanamke mwenye akwake na bwana munyumba abamutaki, banataka banamuke benye biko na babwana, tena babwana benye inafaa banajulikana kama ni babwana bapale. Alors banasema hivi abaitikie mtu kujenga pale mu Nyiragongo, banaenda wapi aba batu? Munisikilie vitu vyenye biko huku. Mina lomba gouvernement ya Kinshasa musikie bitu vyenye aba baimbwa banyanguzi biko banasema hapa, Alors nyie badéputés muko munapigania franga Kinshasa, muko munapigania kuakize batu tu mafranga mafranga, mais amufanye benye bilipasha kuwa. Eske badéputés provincial benye tulichagulaka mu province biko wapi? Malgré que barebelles biko hapa, mais badéputés banapasha tukua, Na banapasha semea population. Société civile tuko wapi, eh? Tuko wapi, MONUSCO muko wapi, OMS muko wapi, Tunataka tujue réellement eske hii mateso inagusa kuanzia chini mpaka kukichwa. Hii mateso yenye watu yuko wanateseka hapa mu ville ya Goma, tunateseka mu niveau moya yenye mwaete. Tunaanza jiuliza ta pourquoi et comment tulizaliwa hivi, Banatuambia abataki manyumba ya manjanja. Alors tunajiuliza sasa, hii manyumba ya manjanja aba batu ni ba mingi sana, aba batu bataenda wapi? Habana uwezo ya kupangisha manyumba. Balipata kale ka 1000 dollars, bakauza ka kiwanja, banajenga kanyumba ka manjanja, soi-disant que batakuwa yuko najenga polepole, mais unajikuta sasa bengine nao banakia wenye nguvu, banakuya banaikamate ile nyumba na ile kiwanja, c'est-à-dire que biko na ambition. Ambition yabo haiko ingine, ambition ya aba bagahoko ni kuujisha ile viwanja ya batu. Banataka batoshe aba batu hapa, bapandikize batu yabo, na munajua kama ambition ya M23 haiko ingine, batu bakimbie kimbie, kisha bakamate ile manyumba batiamo batu yabo. Unaona kama basha kaka Tindo bashaka bomola, bashaka ujisha pale, Kaka Tindo yote basha bomola, Kamunzenze bashaka bomola, tu vois, bashaka ujisha pale. Donc ni kusema batapandikiza ile mafasi yote iko vide, batapandikiza ko batu yabo kule mu village kule, oh, donc mu entrée de ville, hein? Donc ile kule Manyiragongo mawapi kule kote banataka batiako batu yabo. Donc batoshe batu benye biko wako, babahamishe, bababebe fasi ingine, batie yako batu yabo. Mi napiga mandebe fasi yote, naambia musikie hivi vitu vyenye vinatukuia mwa hii nchi, Koma munenda tosha ba autochtone, munaleta batu bengine benye atuyo kwenye banatokea, njo bakie baikale kwele mabudongo ya batu bengine. Et c'est pourquoi muko munabaua, munabakimbiza, babwanabo munabaua, munabakimbiza. Juu ya nini? Mukuye mulete batu bengine bakuikala pale. Dunia hii shie bote tutaulizanaka hivi siku moya. Gouvernement na nyamanza, badéputés bana nyamanza, hakuna ministre mwenye iko nasema kwa hivi vitu, hakuna hata mtu mwa mwenye iko nalalamika juu ya hivi vitu. Baopposants mavi mavi bana nyamanza bote kimya, banakuwa njo baopposants ya nani ya présidence ya kupostuler ya bakuwe ba nani baopposants ya ba population. Kisha kesho mnasema le peuple d'abord. Le peuple d'abord yenu ni ya nini? Ni ya nini kweli? Le peuple d'abord mnasemaka ni ya nini? Wala amuye ile le peuple d'abord que signifie ça? Tunateseka hivi, c'est le peuple d'abord. Ile muti yako x kabisa, l'état d'abord, hapana le peuple d'abord. Parce que muko munaangalia, oh, sa Kabila likuya, munasema nyote Kabila likuya. Sa bila tusaidia nini shi? Oh, Kabila iko Goma. Sasa bila tusaidia nini? Ole ya kusema muone banabomola manyumba, banafanya hivi. Muna annoncer ile mabitu juu dunia nayo kama tunateseka. Alors nyie munabakia tu muko mnasema ah, Kabila alikuya, Kabila alikuya. Binatusaidia shie nini? Okay. Gari 19 ambazo zilipanda ngambo ya Walungu zote zinarudia vide. Sita mwazo zinarudia zote, mapare-brise zisha bomoka, pare-brise zisha bomoka bomoka kabisa. Donc ingine mbili inakuwa inafunikiwa mahema. Sai tuko tunaongea na nyie hapa, ndio zinapita huku kwa Maria Kachelewa. 19 jeep, 19 jeep zote zinakia maake mwaete. Il faut angalie kwa gisi ziko, il faut angalie mouvement. Mi nakwambia bitu ni danger.
Mambo ni danger. Bravo bazalendo, batoto ya mama, muendelee kutetea nchi yenu. Nyie njo racine principale ya population yetu, na hatutavotaka député mwenye haiko muzalendo. Hii nabambia ni kweli, tutavote badéputé bote batakuwa bazalendo. Hatutavotaka député mwenye haiko mzalendo. Il faut upite kwanza kule kubuzalendo njo ukuwe député pale, paske njo tutayua byenye muko munafanya mzuri. Hamtatuletea masomo ya mingi mingi. Ukuwa kusomaka ulikuwa ulisomaka, tutakuvote juu uko kwanza mzalendo. Juu vile vitu vyenu vyenye muko amo, oh, malicence manini, licence atuone licence natufanyia. Ile licence yenu tuoneshe sasa hayo hapa. Mutuoneshe sasa ile malicence, ile madoctorat kama njo itatusaidia mwaibi sasa, mutuoneshe. Mutuoneshe havyo. Huko unaona kama kuma vitu ingine, mimi siyue kabisa. Make niko na visirani moya ya danger. Me niko na furaha sababu tuko na racine principale ni wazalendo, watoto wa mama, wazashu, bandeko na biso. Oh, Mungu awabariki sana partout où vous êtes. Mie nitakufa juu yenu, nitakufa nyuma yenu wazashu, juu sione kitu gani kenye tunaweza fanya tena isipokuwa tukuwa wazalendo shie bote, population yote ya Nyiragongo, population ya ville de Goma, population ya Bukavu, population ya Uvira, shie bote tunapasha kuwa tu wazalendo. Njo kitu kenye kitatusaidia hapa, puisque hatuna mtu wetu, hatuna mtu wetu wa kutusaidia, hatuna. Hatuna mtu wa kutusaidia. Saa hii tuko nasaidiwa na Mungu na wazalendo yetu na mababu ambao kabisa wanaendelea kutusaidia. Basi Mungu awabariki na Mungu aendelee kwa pamoja nanyi. Asante.